Kwa majina naitwa Mwanaidi Kombo, najulikana kama Miss Muno. Mimi ni holistic therapist, namaanisha kwamba mimi ninadeal na matatizo ya watu kiroho, kiakili na kimwili. Yeah.
Okay, sawa. Leo umeandaa tukio kubwa kabisa, Divine Feminine Master Class.
Yeah. Ndio.
Labda kwa ambaye hajafika hapa, ungetueleza ni nini hiki ambacho kinafanyika na dhumuni kubwa ni nini hasa?
It's okay. Divine Feminine Masterclass ni darasa kubwa linalohusiana kumpa elimu mwanamke ajitambue nafasi yake au nguvu yake alionayo kiroho, ambayo hiyo nguvu itamsaidia yeye kuitumia kwenye mambo yake yote hapa ulimwenguni, kutengeneza chochote anachotaka. Yeah. Kwa sababu tunavyojua mwanamke ni muumbaji msaidizi wa Mungu, kwa hiyo ana nguvu ile ya kuumba. Ni vile tu amesahaulishwa, lakini niko hapa kwa ajili ya kumkumbusha mwanamke kwamba kama una uwezo, kama ni mwanamke jua una uwezo wa kuumba, una uwezo wa kutengeneza kitu chochote. Nikisema kuumba namaanisha kuumba chochote, kuumba maisha yako, kuumba chochote unachotaka. Yeah.
Okay, sawa. Ndani tunaona kuna watu wengi wamefika kushuhudia tukio hili ama event hii.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza unafanya, na kama ni mara ya kwanza pengine uliwezaje kuwapata watu wote hapa?
Actually hii ni mara yangu ya kwanza kwa Dar es Salaam, lakini nimewahi kufanya Mwanza. Hii ni mara ya pili kwa generally. Mara ya kwanza nimefanya Mwanza na ikawa successful pia kama hivi, na mara ya pili nimefanya hapa Dar es Salaam. Kuhusu watu kujaa ni kwa sababu mimi tayari nishatengeneza influence kwa watu wanaonisikiliza kabla sijawaambia tukutane sehemu fulani. Yeah.
Okay, sawa. Unasema ni mwalimu wa kiroho, kuwaeleza watu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Wengine wakisikia mwalimu wa kiroho labda wanahisi ni mtumishi, labda mchungaji au nini. Labda kidogo ungetueleza hapo tukaelewa, yani ikoje hiyo.
Mwalimu wa kiroho namaanisha kwamba mimi namfundisha mwanadamu kwamba, achilia hii ya wanawake, nafundisha masomo kwa wote, kwamba mwanadamu wewe huu ni mwili, lakini roho yako ndio inaanza kwanza. So naanza kukupa taarifa ya kwamba roho yako ni nini, unatakiwa uikumbuke roho yako, nafsi yako hivyo. So sio necessarily kwamba mimi ni kiongozi wa dini, kwa sababu kila mtu ana roho na kila mtu anaweza kupata hii elimu ya kiroho. Yeah, yeah.
Okay. Na tangu umeanza kufanya hii shughuli una muda gani? Na mapokeo pengine ya watu yalikuwaje hadi ukafikiria kuandaa event kama hizi?
Kuifanya kama kazi au kuifanya mimi maisha yangu kama kazi, nimefikisha mwaka huu mwaka.
Yeah.
Yeah, na ndio huu mwaka nimeanza pia kufanya event kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana, kila mtu anataka, kwa sababu mimi nafundisha online sana, nafundisha online wanafunzi wangu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwamba watu wanataka kuja physically sasa wanione ninavyowafundisha.
Okay.
Yeah.
So humu ndani mafunzo leo yakoje?
He, leo humo ni hatari. Leo namfundisha mwanamke kuanzia ajitambue kuanzia mwili, yani aujue mwili wa mwanamke unamaanisha nini. Nikiwa naongea kumaanisha, namaanisha kujua mwili wake kiroho. Yani sisi tumeumbwa hivi, tuna mwili wetu unamaanisha nini? Tuna macho. Macho yana represent nini kiroho? Pua, mwili huu, kila kitu. Kimaliza namfundisha hii nguvu ambayo tunaiona hapa. Namfundisha, namfungua. Leo tunafanya vitu vingi sana, tunajifunza vitu vingi. Leo ni siku ya kubadilisha maisha ya kila mwanamke aliyepo hapa.
Sawa. Swali hapo.
Yeah.
Labda wakati unaanzisha hii platform, uligundua nini?
Yeah.
Kwa sababu najua kuna sababu ambayo ilikusukuma wewe kuanzisha hiki. Labda watu wanaanza kujiuliza, labda uliona kuna nini watu hawajitambui au watu wana mapungufu gani ukaamua kuanzisha hii.
Unajua kuamka kiroho kwanza unatakiwa uamke wewe kwanza. Kwa mimi ilianza mimi kwangu maisha yangu nikaanza kuapply ninachokifundisha. So taratibu taratibu nikaanza kuona nikiongea na watu wanaona kama nina kitu cha tofauti. Kwa nikajua watu wengi hawafahamu ninachokijua. So by speaking to other people nikagundua kumbe watu wengi wanahitaji hii elimu, ndio nikaanza tu kuongea kwenye account zangu za social media.
Sawa, watu wanaweza kuhisi labda haya yameegemea kwenye mambo ya kidini zaidi, kwa sababu unapozungumzia mambo ya kiroho watu wanahisi labda ni upande fulani wa dini.
Hapana. Hapana kabisa.
Ngoja nimalize swali kidogo. Wanaweza kuhisi labda ni upande fulani wa dini, watu fulani hawaruhusiwi. Labda unaweza kuambia nini watu ambao wanaamini haya ni mafundisho labda ya kidini, kwa sababu sema kiroho wengi wanaamini labda ya Kikristo, unaelewa? Najua wewe unataka kutoa elimu kwa wanawake wote, sio Waislamu, sio Wakristo.
Yeah. So Wakristo, exactly.
Basi hebu weka sawa hiki.
Nataka sasa nieleweshe tukisikia neno kiroho. Kiroho, spirituality ni wewe binadamu ulivyo. Haijalishi una dini gani, haijalishi unaamini nini, tayari wewe ni binadamu, jua una roho. So tunapotoa elimu ya kiroho, tunatoa elimu ya binadamu ajijue yeye mwenyewe, haijalishi unaamini nini. So hapa hatuongelei mtu yuko kwenye imani gani, nakuja tu kukupa elimu ambayo itakukumbusha wewe binadamu ujijue wewe kabla, sababu mara nyingi sisi tumezoea kuoperate kwenye huu mwili, tunajisahau. Kwa hiyo nikikukumbusha ndo utajua jinsi gani una nguvu ya kuoperate hapa ulimwenguni.
Sawa, tumeona kuna baadhi ya watu wanafanya huduma kama za kwako, tukianzia kwenye maaskofu wao wanaenda kusomea, maustadhi pia Katika mavyuo wanasoma.
Yeah.
Elimu hii wewe kwako uliipata wapi na ikawaje ukasema kwamba mimi natamani watu watanielewa kwenye hichi ambacho
No comment. Can I say no comment? Kwa sababu sitaki tuongelee dini.
Yeah.
Yeah, sitaki tuongelee dini kabisa.
Sawa. Chochote ambacho labda unataka kuambia wanawake wa Kitanzania? Yeah.
Nataka niwaambie wanawake Kitanzania kwamba wanawake yoyote atakayepata bahati ya kusikiliza hii interview au whatever, kwamba mwanamke una nguvu sana, yani una nguvu sana ya kutengeneza maisha yako. Hutakiwi kustruggle, hutakiwi kuteseka. Yaani jikumbushe kwamba kila anaye exist hapa ulimwenguni ametoka kwenye tumbo la mama. Hiyo ni nguvu kubwa sana, na hiyo nguvu unaweza ukaitumia kwenye kutengeneza maisha yako yoyote, kuumba chochote, maisha yako, pesa, mapenzi, kila kitu. Kwa hiyo mimi na encourage wanawake wajikumbuke, na kama kujikumbuka hawajui wanajikumbuka vipi, wajitahidi wanifuatilie, wasome mafunzo yangu. Wakiona nina event kama hivi waje, cause unaona hao watu waliokuja humo wote wananijua, yani wanajua wanachoenda kukipata. Nobody ana doubt, sijui nitakuja kufanya nini. Kila mtu anajua anachoenda kukipata huko, ndio maana wako willing kukaa hapo na kunisubiri. Yeah.
Sawa, la mwisho la kwangu.
Okay.
Mafunzo yanaonyesha ni muhimu sana kwa binadamu, sio tu mwanamke, even hata mwanaume.
Ndio, kabisa. Yeah.
Una utaratibu wote labda uhamishie haya mafunzo kwetu sisi, kwa sababu umeongea hapa hata sisi imetugusa. Sasa je, mbona unatutenga?
Mimi nafundisha jinsia zote, lakini kwa nini na base sana na mwanamke? Kwa sababu mwanamke, ukimponya mwanamke mmoja umeponya society kubwa sana. Mwanamke ndio nimekwambia ni muumbaji. Mwanamke kama muumbaji wake ni mbaya, ata affect kila anayemzunguka. So mimi naanza kumfundisha kwanza mwanamke. Wanaume nawafundisha sana kwenye madarasa yangu, nimekwambia mimi nafundisha madarasa. Kwenye madarasa yangu hapo, lakini ukiona naandaa event kama hii kwanza ujue na focus kwanza kwenye kumponya mwanamke kwenye jamii. Tuwe na wanawake fulani ambao wanaijua nguvu yao. Ita affect wanaume. Wanaume, asilimia kubwa ya wanaume wana operate kutokana na wanawake ambao wako nao around. You get. Kwa hiyo mimi nikimaliza ninaandaa events nyingi sana. Kuna siku nitakwambia kuna event ambayo ni unisex. Wote ingieni.
Okay, sawa.
Yeah.
Umegundua nini baada ya kuanzisha mafunzo? Huu mwaka wa pili sasa.
Nimegundua watu wana matatizo mengi sana na wamebeba beliefs na vifungo vingi vya fikra ambavyo niko hapa kwa ajili ya kuwatoa. Na
Kuna tatizo la afya ya akili kwenye mtaa, depression inasumbua sana watu, watu wengine wanajiua, wengine wanashindwa kabisa kuendelea na maisha.
ndio. Yeah. Yeah.
Hao wanapata pia kupona kupitia event kama hizi za kwako.
Yes, nimekwambia mimi ni holistic therapist. Naponya mtu kiroho, kiakili, kimwili. Kwenye kiakili hapo ndo tunaingilia mental health issues. Yeah, kwa kama mtu mwenye depression, mimi ni therapist. Kama mtu ana anxiety, yani mimi ndo therapist.
Okay. Umealika wasanii nani, Kibibi, anaitwa nani jina lake yule?
Yeah. Gertrude.
Yeye Mwita, Loveness, Maua Sama.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini hao tu au ni baadhi ya watu wako ambao uliwaponya?
Yes, hao ni baadhi ya watu ambao wako na mimi kwenye safari moja. Kuna namna fulani tume align. Mafunzo yangu wanaelewa sana. Nimekwambia kila aliyepo humu ananielewa, yani ananijua ninachoenda kudeliver. Kwa hao wote tuko kwenye safari moja ya kubadilisha maisha yetu.
Ni wanafunzi.
Yeah, walikuwa wanafunzi wangu. Yeah.
Sawa. Malizia na ushirikiano wako na labda serikali kwenye
Okay. Yani aje samani, utakata.
ushirikiano wako labda na serikali, wizara ya nini inaitwa ya jinsia labda na nini.
Oh, okay. Oh, so sisi tunashirikiana na Umoja wa Wanawake Tanzania. Actually, mkuu anaitwa nani? Sorry. Jokate ni mkuu, ni katibu mkuu.
Gwajima jinsia. Nani? Okay.
Okay, actually sisi tuko bega kwa bega na Umoja wa Wanawake Tanzania. Na kama kuna mwanamke mtawahimiza wapate kadi za UWT. Actually na katibu mkuu wa UWT alitakiwa aje hapa, sema amepata dharura, lakini angekuwepo hapa ndo ungejua tuna ushirikiano mkubwa sana na serikali, especially kwenye upande wa wanawake kuwainua. Yeah.
Kuna wakati msanii Gigy Money alikuwa anaposti Instagram analia, ni kama vile kuna shida anapitia.
Oh yeah. Na watu walinitag, ukiangalia ile post chini utakuta watu wamenitag sana. Muno, mtafute Muno atakusaidia. Yeah, niliona.
Kwa mtu kama Gigi, kuna Ruby pia, kuna wakati alikuwa anapitia shida.
Yeah, those are my people. Yaani mimi ndo niko kwa ajili ya watu kama hao wanaoona kama wamekata tamaa, hawana msaada, hawana mtu wa kuongea nao.
Wema Sepetu pia issue yake ilizuka,
Ai, namtafuta sana kama atasikiza hii namtafuta.
hebu ongea naye.
Nimeadi mtweet nikasema na manifest kumcoach Wema Sepetu. The potential ambao watu wanaiona kwa watu. Unajua sisi tunaonaga Wema Sepetu ana potential sana eh. So hiyo potential ambao watu wanaiona kwake ataipata. Yeah.
Okay.
Kwa ufupi tunaweza labda ukamshauri nini Wema, kwa sababu wewe umesema ni mtu ambaye unatoa elimu kwa uchache tu.
Siwezi kumshauri chochote. Siwezi kumshauri chochote. Kama tunaweza tukakutana, hiyo ni personal issue zetu mimi na yeye.
Ila akifika kwako kuna mapya ambayo Kuonekana kwake na mwanga utakuwa unawaka.
Exactly. Mimi namtamani, nimekuwa namtamani Wema Sepetu. Sika unanielewa. Yaani namuona, namvisualize akija hapa namfanya nini, namwambia nini.
Mgaragaza.
Yaani nimeshamtweet, nimekwambia nishaandika tweet yake kwamba I manifest coaching Wema Sepetu. The potential ambao watu wanaiona kwake ataipata na itaonekana.
Sawa.
Yeah.
Sawa, asante baba.
Asante pia, asanteni sana kwa interview yenu.
Tuingie ndani.
I loved it. Yeah.